Tunaenda kuanza kipindi chetu ambapo leo hii tunaenda kujifunza new marketing plan au marketing plan mpya. Na hii marketing plan mpya ambayo tunaenda kujifunza leo hii inaenda kucomprise katika vitu vitatu ambavyo nimeweza kuvielezea hapo awali. Kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukielezea ni juu ya kampuni inampa sapoti ipi mtu ambaye ni memba kwa ajili ya kuweza kufanikiwa hususan katika suala la fedha, na sapoti hiyo inatokanaje na inakuwaje na mtu anaipataje? Yote hayo tunaenda kuiangalia jioni hii ya leo. Lakini si hivyo tu, bali tunaenda kuangalia mtu ambaye yuko level ya chini ndani ya BF Suma anawezaje kunufaika kuweza kupata safari ndani ya BF Suma. Lakini pia si tu hivyo, bali tunaenda kuangalia mtu ambaye yupo level ya chini anawezaje kunufaika na kupata gari ndani ya BF Suma. Hivyo tunaenda kuviangalia hivi vitu vyote kwa pamoja. Basi naamini tutakuwa wote. Moja kwa moja tunaweza tukaanza hapa. Fund ambayo BF Suma inaweza ikakuwekea kama ambavyo tunaona katika jedwali letu hili hapa. Tunapozungumzia travel fund au zawadi ya kuweza kusafiri inawakilishwa na rangi hiyo hapo ya blue. Pia car fund, tuna villa fund, PGB na addition. Tutaona hivi vyote vinamaanisha nini. Lakini tunapoendelea tukiangalia hapa kuna jedwali hili ambalo linaonyesha support fulani ambalo ni summary ya vitu mbalimbali. Lakini hii summary inaenda kuichanganua kama ifuatavyo. Katika ndani ya BF Suma tuna zile level. Tuna level ya kwanza au star 1, star 2, star 3, star 4, star 5, star 6 na star 7. Katika hizi star kuna malipo yake ambayo hayo kila mwanamemba huwa ananufaika kulingana na level aliyopo. Lakini vivyo hivyo ndani ya BF Suma unapofika star 4, yani utakapokuwa umetimiliza pointi 1000 na kuendelea hadi 4999.9, kampuni katika level hiyo inatoa fursa ya mtu au memba aliye ndani ya kampuni kuweza kunufaika mnufaiko ufuatao. Katika mnufaiko huo naizungumzia hii level hii hapa, hii level ambayo naizungumzia star 4, kampuni inakuwezesha kutoka star 4 kwenda star 5, hii hapa star 5, kwa qualification zifuatazo au kwa support ifuatayo. Utakapokuwa star 4 kama ambavyo tunaona hapa na ukatengeneza star 3, yani watu walioko chini yako wawe star 3 kuanzia watu wawili na wewe mwenyewe ukatengeneza GPV. Tunaposema GPV yani ni point za kwako wewe pamoja na watu wako walioko chini yako kwa mwezi husika huo ambao wa BF Suma, ukatengeneza kuanzia pointi 1500 na kuendelea. BF Suma itakupa bonus ya $50 kwa mwezi huo husika kwa wewe kutengeneza point 1500. Tunasema $50 si kana kwamba ndo bonus yako, hapana. Bonus yako itakuwepo, lakini hii tunaizungumzia ni extra bonus. Ni extra bonus au bonus ya nyongeza. Kwa mfano ukapata labda 200,000. Tunajua $50 kwa thamani yetu ya fedha saizi ni shilingi 100,000. Kampuni itakuongezea shilingi 100,000 ya nyongeza pale utakapokuwa umezalisha PV 1500 na kuendelea. Na hii itatokea mara tatu kwa miezi tofauti tofauti mitatu, ukiwa unakamilisha hivyo vigezo ambavyo kampuni imekuwekea hapo. Lakini pia kampuni bado inakuwa haijamwacha mtu. Unapofika star 7 kuna qualification pia. Kampuni inamfanya mtu aweze kwenda kuwa qualified leader au senior leader pale ambapo yeye akifika star 7 naye atengeneze star 7 wawili wakiwa chini yake, yani watu wawili ambao ni star 7 wakiwa chini yake, na hapo kampuni itampa mtu uwezo wa kuweza kutengeneza 3% ya MPGPV. Tunasema MPGPV ni hizi hapa. MPGPV yani monthly personal group performance volume, ni zile ambazo zinapatikana PV au pointi zinapatikana kwa leader ambaye hajaqualify kuwa leader au hajafikia ile level ya kuwa leader. Lakini tunapokuja katika suala zima la mchanganuo ambao nilikuwa na uchanganua hapo, tukiangalia kama ambavyo nilieleza kwamba star 4 huyu hapa anatakiwa awe na watu wawili chini yake ambao ni star 3 star 3. Lakini hapa ukiangalia kampuni inasema hawa either wawe active or inactive walio chini yako, lakini wawili walio chini yako wawe star 3, na wakiwa star 3 na wewe ukatengeneza more than au zaidi ya 1500 PV, kampuni itakupa extra ya elfu moja ya dola 50. Unasubiri nini kama uko star 4 kuweza kufanya hiyo kazi? Anza leo kuanza kutengeneza hizo 1500, ujipatie bonus extra kila mwezi ambazo kwa thamani ya Kitanzania tunasema kila mwezi ujitengenezee 100,000 ya ziada kila mwezi. Unangoja nini kuweza kufanya effort zaidi? Na hii itakusababisha wewe uweze kukua zaidi, si tu wewe bali na watu wako walio chini yako. Licha ya bonus utakayoipata, kampuni itakuongezea shilingi hizo 100,000. Lakini pia kama nilivyozungumzia awali kwa level ya leader, naposema level ya leader namaanisha nini? Unapokuwa star 7 unatakiwa utengeneze watu wawili ambao ni leader pia, yani huyu ni awe star 7 na huyu awe star 7 katika ile miguu yako miwili, huyu na huyu, na condition whether the leg is active or inactive, uwe active mguu au usiwe active. Na tunaposema MPGPV zile ambazo nilikuwa nazizungumzia mara ya kwanza zipatikane kwa mtu ambaye sio leader. Huyu hapa ameonyeshwa hapa, ambaye sio leader. Hizi PV 1500 ndio zipatikane kwao. Utapata 3% ya PV ambazo huu mguu na miguu mingine ambayo tumeiacha iliyotengeneza kwa mwezi husika, 3% ya PV zilizotengenezwa katika mwezi huo kwa miguu ambayo haijaqualify kuwa leader. Na pia tunapoendelea katika kipengele kingine, tunaingia katika safari. Tunapoingia katika safari hapa, tunataka tujue vigezo vya safari kwa mtu ambaye tayari yuko ndani ya BF Suma. Kwa marketing plan hii, mtu ana uwezo wa kwenda safari hata kama yuko chini ya star 7, yani kuanzia star 4 na hadi star 7, huyu mtu ana uwezo wa kwenda safari. Au kwa Kiswahili kifasaha, kuanzia star 2 mpaka star 7 akijipanga vizuri ana uwezo wa kwenda safari, tena safari ya BF Suma. Kwa mfano kama safari ya sasa ni safari ya kwenda Los Angeles pamoja na Dubai. Hivyo ni vigezo gani ambavyo vinatumika kuweza Kumpa mtu safari. Vigezo ambavyo vinatumika kuweza kumpa mtu safari tunaenda kuviona hapa. Tukianza na international trip au safari intercontinental trip, safari za ndani ya bara la Afrika, ambayo hiyo trip unakuwa unawekewa hadi pale ifikapo dola 2,000. Zifikapo dola 2,000 tayari unakuwa umequalify kuwa na safari ambayo utakuwa ndani ya bara la Afrika. Kwa mfano safari ya sasa ni safari ya kwenda Dubai ambayo ni ndani ya bara letu pia. Lakini pia ukiangalia tuna rank hapa, hizi ni awadi, tuna rank. Rank hizo tuna star 7 and below, lakini pia tuna senior leader and above. Senior leader and above yani namaanisha senior leader, diamond leader, senior diamond leader, clone leader na senior clone leader. Kwa mantiki ipi? Kwa mantiki hii, kwa ambaye yuko chini ya star 7 au chini ya leader, kwa mantiki nyingine, huyu mtu anatakiwa atengeneze PV 40,000 kwa mwaka mzima. Ndani ya mwaka awe ametengeneza 40,000 PV kutoka alipojiunga au mahesabu alipoanza kupigwa hadi mwaka unapoisha. Naposema mwaka unapoisha, kuanzia mwezi wa 4 mwezi uliopita hadi mwezi wa 4 mwakani, ndio tunahesabu mwaka. Naposema mwaka ni maana tunaangalia mwakani mwezi wa 4 hadi ifikapo mwezi wa 4 mwakani, wewe pamoja na timu yako wakizijumlisha pointi zenu zote za mwaka mzima zifike 40,000. Zikifika 40,000, alafu chini yako angalau hadi mwaka unaisha uwe tayari umetengeneza miguu mitatu au watu watatu ambao wamefika leader kwa mwezi, kwa mwaka mzima, watu watatu. Ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kutengeneza hizi PV 40,000, wewe unachohitajika ni kutengeneza pointi 3,393.333 kila mwezi. Hakika mwaka unapoisha unajikuta tayari umetengeneza hizi pointi 40,000 na tayari umequalify kuenda safari ya ndani ya bara la Afrika. Lakini pia tukija katika suala zima la wale walio leaders pamoja na senior leaders and above rank, hawa wanatakiwa wa maintain status zao za kuwa senior leader kwa muda usiopungua miezi 10 na vyeo vingine. Senior leader wa maintain kwa muda usiopungua miezi 10 na kuendelea, na pia wawe na active leg, wawe na miguu mitatu ambayo ni active iliyo chini yao. Hiyo miguu mitatu tutakuja kuona hiyo miguu mitatu ni ipi. Lakini tukija katika intercontinental trip, kama utakuwa na swali, kutakuwa kuna kipindi cha maswali muda si mrefu tukishamaliza hapa, uweze kulitunza swali lako. Lakini kwenye intercontinental trip, international trip, yani nje ya bara la Afrika, kwa mtu ambaye yuko chini star 2 hadi star 7, huyu mtu hapa vigezo vyake vya kuweza kuqualify kwenda nje ya bara la Afrika, anatakiwa kwa mwaka mzima atengeneze PV 80,000 yeye pamoja na kundi lake toka alipojiunga. Alafu tutakuja kuona hapo angalau awe diamond leader kwa muda wa kipindi gani, tutaona. Lakini pia awe na miguu isiyopungua mitatu chini yake ambayo imefika leader. Lakini kwa senior leader na above rank na watu walio juu zaidi, huyu mtu anatakiwa awe diamond leader kwa muda wa miezi 10 na awe na miguu mitatu iliyo active chini yake. Sasa tutakuja kuangalia hii miguu mitatu tunayoizungumzia ni ipi ya hawa watu, waweje hawa watu ambao wako chini ya hawa watu pia. Tukiangalia kama ambavyo nilikuwa nimezungumza pale awali ya kwamba nilipokuwa nazungumzia Kwenye ishu ya safari, huyu mtu ambaye ni wewe, uwe na watu watatu chini yako, hawa hapa na huyu na huyu, hawa wote waweze kuwa star 7, utakuwa tayari umequalify kwenda safari. Na pia hawa watu kwa muda wa mwaka mzima, anakwambia could win trip worth Europe 2000 USD if the team performance is not less than 40,000 PV in a year, ndani ya mwaka mzima. Na hapa anakwambia whether the leg is active or inactive, yani tunaposema active or inactive, yule mtu wako wa ambaye yuko hapa, huyu ambaye ni star 7, yule mtu wako wa kwanza ambaye ni star 7 yuko star 7, lakini awe tunasema mtu huyu ni active, ina maana yeye mwenyewe amefanya kazi. Kama hajafanya kazi, huyu mtu ni inactive au hayuko, kwa Kiswahili kilichofuata tunasema hayuko hai kwa ndani ya BF Suma. Lakini kama amefanya kazi tunasema yuko active, kwamba amenunua zile pointi zinazohitajika kwa mwezi husika. Kwa mantiki hiyo sasa, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kupata safari ndani ya mwaka huo husika. Lakini pia tunapokuja katika suala zima la intercontinental ambalo nimeweza kulizungumzia, yani international trade, international travel. Tunaposema international trip, katika international hii trip tukiangalia wewe ambaye uko chini ya star 7, unachohitajika kuwa nacho ni kuwa na miguu mitatu au watu watatu chini yako, ambao hawa watu watatu na wenyewe watengeneze wawe star 7 hawa watu watatu. Lakini pia unawezaje kuweza kupata hii safari ya ndani ya nchi kwa yule mtu ambaye yuko star 7 and below? Lakini cha kwanza kama nilivyozungumza mara ya kwanza pale, uwe diamond leader at least mara moja kwa mwaka. Pia team performance, hii ni international trade. Tunaomba ili usafiri nje ya nchi kwenda Marekani, Hong Kong na sehemu zingine ambazo ni nje ya bara la Afrika, uzalishe PV 80,000 kwa mwaka huo husika, wewe pamoja na watu wako. Lakini pia ndani ya mwaka huo at least uwe diamond leader angalau mara moja. Ukishakuwa diamond leader angalau mara moja kwa mwaka huo, wewe tayari utakuwa umequalify kwenda safari ya nje ya bara la Afrika. Lakini tukija katika ile ile safari ambayo kwa mtu ambaye ni senior leader na above rank, tunaposema star 8, usije ukashangaa huyu tunapomuita huyu mtu star 8, kwa mantiki hiyo tunamwambia kwamba huyu mtu ni senior leader ambaye ni qualified. Kwa mantiki hiyo sasa, kwa huyu mtu ambaye ni senior leader ambaye ni qualified, yeye anachotakiwa kukifanya ili aweze kupata safari ya ndani ya bara la Afrika, huyu mtu yeye anachotakiwa kukifanya cha kwanza, awe na watu wake watatu chini yake ambao nilisema at least wawe star 7. Lakini pia huyu mtu anatakiwa aweze kumaintain status yake ya kuwa senior leader at least miezi 10 hadi 12, yani ndani ya mwaka huo husika. Akimaintain hapo atakuwa amequalify safari ya kusafiri ndani ya bara la Afrika. Na pia tukija kwa ile safari ya nje ya bara la Afrika kwa mtu ambaye ni yuko juu ya senior leader, huyu mtu kwanza anatakiwa awe diamond leader. Akiwa diamond leader ndani ya miezi isiyopungua 10 hadi 12 ndani ya mwaka husika. Na tukiangalia hapa chini inasema whether it is level but must be an active leg.
Hii miguu yake mitatu yote hii ya chini, watu wake hawa wa chini wote wanatakiwa wafanye kazi, wawe active. Na ukitofautisha na wale watu na zile level za chini ambazo tumeziona hapo awali. Lakini kwa hao walio juu, hao watu hao wa chini lazima wawe wana uwezo wa kufanya kazi ndani ya mwezi husika, yani wawe active. Sasa tunakuja katika suala la kuweza kupata gari ndani ya kampuni ya BF Suma. Unawezaje ukapata gari ukiwa ndani ya kampuni ya BF Suma? Tuna kategori mbili zile zile. Tuna kategori ambao wako chini ya star 7, tuna kategori ambao wako juu ya wako senior leader na wapo una above senior leader. Na pia tuna kategori mbili hapa. Tuna luxury car, tuna gari ambayo ni ya kifahari, nizungumze kwa Kiswahili fasaha, gari iliyo ya kifahari na gari ya kawaida. Hizi gari zote zinapewa kwa watu hawa husika. Tukianza na gari ambayo ni ya kawaida. Hii gari ya kawaida ambayo inachukua dola 12,500 ambayo ni sawasawa na milioni 25, milioni 25 za Kitanzania. Na gari ambayo tunaizungumzia ni gari ambayo ni brand new, zero distance au zero kilometer, haijatembea sehemu yoyote ile. Hivyo una uwezo wa kuipata wewe uliye chini ya star 7. Kwa mantiki gani? Tukianza hapa, mtu anatakiwa atengeneze kwa hii car award ambayo ni ya dola 12,000. Mtu anatakiwa atengeneze PV toka alipoanza ndani ya mwezi husika, mwaka husika, atengeneze PV 120,000 yeye pamoja na watu wake, ili aweze kupata gari ya milioni 25. Ukifanya hivyo hakika una uwezo wa kupata gari ya milioni 25. Lakini pia be a senior leader, tutaangalia be a senior leader kwa muda gani hapo chini slide inayofuata. Lakini kwa yule ambaye ni senior leader and above, huyu mtu anatakiwa kwanza awe senior diamond leader kwa muda wa miezi 10 mfululizo. Senior diamond leader kwa muda wa miezi 10 mfululizo, na atengeneze PGV 60,000 ndani ya mwaka mzima. Tunaposema PGV ni tofauti na GPV. PGV zinapatikana kwa wale watu ambao sio leaders katika first generation yako au katika kizazi chako kile cha kwanza. Sasa ukiwa senior diamond leader, ina maana tayari una leaders watatu, na ukiwa na leaders watatu umebakiza watu wawili ambao sio leader. Hivyo hizi 60,000 zipatikane kwa wale ambao sio leader kwa muda wa mwaka mzima, kwa mtu ambaye ni senior leader and above. Lakini tukija katika luxury car au gari ya kifahari, ambayo hiyo gari ya kifahari ni ya dola 25,000 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 50. Kwa hii mtu anatakiwa awe clone leader na PGV zake atengeneze zifike 120,000, atapata gari ambayo inagharimu milioni 50. Lakini pia tukija katika swala la kwamba ni kama nilivyoeleza awali kwamba huyu mtu anawezaje kuwa katika diamond leader au senior diamond leader kwa muda gani? Katika hii slide inayofuata tunaona hapo kwa mtu ambaye yuko chini ya senior, chini ya leader, huyu mtu atahitajika kama nilivyozungumza, atahitajika kwanza aweze kuwa na team performance kwa muda wa mwaka mzima ambao ni 120,000 PV ndani ya mwaka mzima, na mtu huyo awe senior diamond leader at least mara moja kwa mwaka mzima, at least mara moja. Huyu mtu ambaye yuko chini ya leader awe senior diamond leader at least kwa mwaka mmoja.
atakuwa na uwezo wa kuweza kupata gari ambalo litakuwa linagharimu milioni 25. Na pia miguu yake hii mitatu inaweza ikawa ni active au sio active, huyu mtu atakuwa na uwezo wa kupata gari vile vile. Lakini pia tukija katika suala la walio juu ya leader au star 7, wanatakiwa waweze kuwa kwanza senior diamond leader kwa muda wa miezi 10 hadi 12, na pia team performance ya kwake, yani kundi lake pamoja na yeye, kutoka kwa watu au kwa miguu ambayo haijaqualify kuwa leader, wazalishe pointi 60,000 ndani ya mwaka mzima. Na miguu ya hao watu ya huyu mtu ambaye ni senior leader and above inatakiwa iwe active ndani ya mwaka mzima. Huyu mtu atapata vitu viwili, atapata safari ya nje ya bara la Afrika, pia atapata gari la milioni 25 kwa huyu mtu ambaye yuko juu ya leader. Lakini pia vile vile tukija katika ile luxury car, katika luxury car huyu mtu automatically ili aweze kupata luxury car anatakiwa kwanza awe senior clone leader au clone leader kwa muda wa miezi 12, na PGV zake au PV kutoka kwa leader asiye qualify au kutoka kwenye mguu ambao sio leader zinatakiwa ziwe 120,000 kwa muda huo wa miezi 10. Huyu mtu wa miezi 12, huyu mtu atapata vitu viwili, atapata gari ambayo ni luxury, lakini pia atapata safari ya kwenda nje ya bara la Afrika. Thank you kwa kuweza kusikilizana, lakini tunaweza tukaona picha nzima ambavyo wewe ambaye haujafika leader hadi leo hii, ambavyo una uwezo wa kujitengenezea plani yako na mwakani ukapata gari yako na mwakani ukapata safari zako zote kulingana na juhudi yako. Na pia kuna watu ambao tayari nimewatumia baadhi ya slide, hivyo nitaomba hao watu waweze kuzisoma vizuri hizo slide, kwa sababu kuna mpango, kuna siri nzima ya kuweza kujipangia mpango mkakati wako wa kila mwezi na kuweza kunufaika vizuri zaidi. Hivyo kwa kufika hapo, kama kuna mtu yeyote mwenye swali mahali kokote kule aweze kuuliza ili tuweze kusaidiana katika hali kama hiyo. Basi karibuni. Kwa mtu yote mwenye swali au nyongeza, maiki ziko wazi. Karibuni. Mtu yote mwenye swali, kama mtu yote hajaelewa sehemu yoyote ile. Okay, naamini wote tumeelewa. Hivyo ni kazi. Okay, Riziki, karibu.
No.
Riziki.
Hapana, sina swali.
Na okay, niliona umewasha maiki. Unaweza ukawasha maiki katika sehemu yako ya simu ukaweza kuuliza swali la aina yoyote ile. Kuna maiki iko pale juu, unaweza ukawasha alafu ukaweza kuuliza swali la aina yoyote ile. Kuna mtu yoyote mwenye swali au nyongeza? Eriki, karibu.
Ya, mimi sina swali bali ninataka kuongezea tu vitu fulani kwamba hii marketing plan jinsi ilivyo si kwamba imebadilishwa, bali wamejaribu kuiboresha pale ambapo pamepungua.
Ya, karibu.
Ukiangalia katika Malipo kuanzia star 2 mpaka star 7, asilimia za malipo zinabaki vile vile, bali wameangalia sehemu ambapo kuna vikwazo. Kwa mfano star 4, kutoka star 4 mpaka kwenda star 5 ni sehemu ambayo ni ngumu sana. Kwa mfano mimi nimekesha hapo, nilikuwa ni star 4 mzoefu, naweza nikajiita hivyo, lakini kampuni iliona hilo na ikaamua kurahisisha na kuwapatia watu wepesi ili waweze kufanya kazi, ili waweze kutoka hapo kwa haraka. Lakini pia star 7 au leader, huyu ni mtu ambaye unaweza ukakalili hapo ukawa tu kila siku ni leader na ujawa senior leader tangia uingie hapo kuwa leader. Sasa basi, kampuni ilichokifanya ni kumsapoti huyu mtu ambaye yupo leader lakini hajawahi kuqualify ili aweze kupata matunda, kwa sababu unapotengeneza leader kwenye mguu wa kwanza alafu sio qualified, chini yako tena yule mtu wako wa kwanza naye akatengeneza leader mwingine naye, yaani utakuwa na msururu wa malida lakini wewe sio qualified. Hivyo kampuni ikaona kwamba imrahisishie huyu mtu ili aweze kupata naye pesa ambazo zinaweza zikamsaidia. Lakini ukija kuangalia kwenye magari, zamani magari yalikuwa yanatoka kuanzia senior diamond leader, lakini sasa hivi wanakuambia star 7 and below. Yani hii ni fursa ambayo
Eriki? Mr. Eric? Okay.
wameona kwamba kila mtu ambaye anaweza aka kampuni ikarahisisha kwa kutumia njia hizo. Halo?
Ya, tunakusikia.
Halo?
Tunakusikia, endelea.
Nasikika eh?
Ya, endelea.
Okay, hiyo ndio nyongeza yangu na nashukuru tu kumuona kwamba Riziki naye yupo online. Asante sana.
Haya, nashukuru sana. Nafikiri ujumbe umefika. Okay, kuna mtu mwingine yote ambaye ana swali au ana kitu chochote kile cha kuweza kuongezea? Somo hili pia tutaweza kulipata katika YouTube. Kama una mtu yoyote wa kuweza kumweleza timu yako, unaweza ukalipata kwa njia ya YouTube. Katika kiboksi chako cha message hapo utaandika hilo jina na utaipata hiyo video yote na maongezi yote kwa watu wote waliochangia na somo zima YouTube kwa kuandika Iman Moses 2. Basi hapo utakuwa umeshalipata hili somo na utaweza kujifunza na kujikumbusha na kuwapa watu wako. Nipende kuwashukuru watu wote, Mr. Eriki, Josephine, Lipiana, Riziki pamoja na Sofia. Msikose vipindi vingine ambavyo vitaendelea hapo kesho na hapo baadaye pia. Nashukuruni sana basi na muwe na jioni njema. Asanteni.